Naomba nitumie fursa hii kujulisha kwamba mashindano haya ya shule za msingi na sekondari yanayojulikana kama African Schools League Under 15 kwa mwaka huu ni mara ya pili kufanyika, ambapo mwaka jana kwa mara ya kwanza yalifanyika na shule ya Fountain Gate ya Dodoma ilipata nafasi ya kuwakilisha nchi yetu kule Afrika Kusini, na mtakumbuka waliibuka mabingwa na walipokelewa mpaka bungeni. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu mashindano haya kwa ngazi ya nchi yetu yamehusisha timu 20, ambapo timu 10 zilishiriki kwa kanda ya Dar es Salaam na sisi tukiwa miongoni mwa hizo timu 10 za kanda hiyo ya Dar es Salaam, ambapo tulishiriki kwenye kanda ya Dar es Salaam, na timu zingine 10 zilishiriki kwenye kanda ya Dodoma ya Tanga, kwa maana kituo cha TFF kule Minyanjani Tanga. Timu yetu iliibuka bingwa kwa Dar es Salaam na kupata nafasi ya kukutana na bingwa wa kanda ya Tanga ili kuweza kumpata bingwa wa nchi. Ndugu mgeni rasmi, vijana hawa baada ya kupata nafasi ya kufika fainali walifanikiwa kupata ushindi wa goli 8-0 katika mchezo wa fainali. Katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye kituo cha TFF kule Tanga na kupata fursa kuwa bingwa wa nchi, ambapo sasa watakwenda kuwakilisha nchi mwishoni mwa mwaka huu kwenye mashindano ya ngazi ya Afrika Mashariki jijini Nairobi, Kenya, na ambapo baada ya hatua hiyo itakuwa ni hatua nyingine itakayofuata itakuwa ni hatua ya Afrika ambayo itakuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2024, kwa maana mwakani huko nchini Misri. Ndugu mgeni rasmi, kwa mechi ambazo vijana hawa wamecheza, jumla ya mechi 5 ambazo wamecheza kule Dar es Salaam na Tanga, wamefanikiwa kupata jumla ya ushindi wa goli 26 na wameruhusu goli moja tu kwenye michezo yote ambayo wameweza kucheza. Kwa ushindi huo, tuna imani kubwa kwamba vijana hawa watafanya vizuri kwenye ngazi zingine zinazofuata za mashindano haya, ikiwa ni kwa maana kwamba kwenye ngazi yanayoenda kule Nairobi mwishoni mwa mwaka pamoja na ngazi ya Afrika kule nchini Misri kama tutapata fursa ya kufika huko. Maandalizi haya ambayo tumekuwa tunayafanya kwa muda sasa, kama nilivyosema, ni jitihada ambazo zimefanywa na wadau wote wa mpira wa mguu mkoa wa Mwanza, kama ambavyo tutaweza kushuhudia hata hapa ambapo tunapokea kuna watu mbalimbali pamoja na chama cha soka la wanawake mkoa wa Mwanza chini ya mwenyekiti wake Sofia Makragi, ambao kimsingi muda wote wanafuatilia kuhakikisha kwamba vijana hawa, ikiwa ni timu ya kike, wanapata mahitaji yao ya msingi, lakini pia wanaendelea kupata mazoezi mazuri pamoja na maelekezo mengine ambayo tunapata kutoka kwao ili tuendelee kufanya vizuri zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Elikana Balandya Elikana, ambao wako kwenye majukumu mengine, hawako nje ya eneo letu hili, lakini wako ndani ya mkoa wa Mwanza. Naomba niwasilishe pongezi nyingi sana kwa jinsi mlivyoiheshimisha mkoa wa Mwanza. Sasa nafikiri wakirudi wana jambo lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi niliyopewa ni ya kukukaribisha ili uweze kuwapokea na kuwapa pongezi vijana wetu, lakini tu niwasilishe tu taarifa kwamba ofisi yetu pia bado iko katika kuwapromoti hawa vijana. Ndio maana hata nilipotamka kauli hiyo mmekuwa nao na wafahamu, na kuna wengine pia tunahangaika jinsi ya kuwahamisha kutoka mawilayani kuja wapi hapa mjini kwenye kituo cha wapi cha Mwanza cha Alliance. Na wao kweli nikiwaangalia baadhi yao walisema hatutakuangusha, na wao kweli wamesema mmeona wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika nchi yetu hii Kwa sasa tuna mashindano ya ngazi mbalimbali ambayo lengo ni kutoa fursa kwa vijana wetu kuweza kuchipuka na kuibuka, lakini vile vile na kuweza pia kupata kipato. Naamini kwamba katika haya mashindano kama tutafanya vizuri Nairobi, tukaenda Misri, naamini na sisi ile bilioni 1, si ndio? Maana tukifanya vizuri kuna bilioni 1 ipo, inarudi, inakuja wapi? Na inajenga ustawi wa wapi? Wa Mwanza. Lakini vile vile wakifanya vizuri zaidi watapata nafasi za kuchukuliwa nchi mbalimbali.
Mlichofanya sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Sasa wakati mnaniambia hapa kwamba mmepiga mtu 8-0, nikawa nasema afadhali sisi 5-1, kwa hiyo mmevunja rekodi. Nyamagana oye. Manake sasa tuna ya kusema kwamba hata Alliance ilimpiga mtu 8. Sasa ile ya 5-1 imetufutia kidogo machozi. Imefutika. Alliance oye. Si ndio kweli jamani? Maana ukata kona 5-1 5-1 unakosa cha kusema. Lakini leo na la kusema kwamba Alliance imempiga mtu 8. Sembuse timu yetu ile. Hapo vipi? Kwa hiyo niwapongeze kwa kuvunja rekodi, lakini niwapongeze kwa kupiga 8. Sio goli ndogo. Jambo kubwa, lakini niwapongeze kwamba mmeenda kucheza Dar es Salaam mkagawanywa makundi ya timu 10 10. Mmeshinda kule, mkaenda Tanga mkapiga, mkawa mabingwa. Hongereni sana. Ni kazi nzuri ya benchi la ufundi, mkurugenzi, meneja wa timu na viongozi wenu wote kwa ujumla wenu wamefanikisha mkafika hapa. Jipigeni makofi sana. Mnaweza mkaona mmefanya jambo dogo, lakini nafikiri kwamba mtakapokwenda Nairobi sasa mtakwenda na bendera ya taifa, sio ya Alliance. Tuna imani kwamba mtapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Mtakaposhinda, mkasonga mbele mkashinda. Nina imani kabisa Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anapenda sana watu. Mkifanya vizuri mtasikia tu mambo yake. Sio unajua kuna vizawadi vile. Sasa mkapambaneni, tunajua atafanya tu. Kwa hiyo ukifanya unapata pia kwa ngazi ya kitaifa. Kwa sababu sasa utakuwa unawakilisha Tanzania na ukishinda imeshinda nini? Tanzania. Kwa hiyo mtakuwa mmeleta heshima kwa Tanzania ambaye jemedari wetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna imani mkishinda pale Nairobi mkafanya vizuri, sasa kama wenzenu wanavyokwenda bungeni na wapi, tunajua kwamba spika naye ni mwanamichezo, wabunge wana michezo, mtakwenda hata bungeni mkaingia, lakini juhudi zenu zitawafikisha pale. Lakini kwa ngazi ya kimkoa sasa mmefanya vizuri, tunawapongezeni sana. Lakini imani yangu ni kwamba mkashinde kule ambako mnataka kwenda na mkafike mbali zaidi. Faida yake ni kwamba siku mtaondoka hapa mtakabidhiwa bendera ya serikali ya Tanzania, sio Alliance. Tunaelewana? Kwa hiyo nyie sasa mnakwenda kuwakilisha nchi yetu kule.
Kwa jina naitwa Ezekiel Chobanka. Jumla ya mashindano yalikuwa mazuri, japo tulikumbana na kadhia ya mvua kwenye mechi zetu, lakini vijana walijitahidi kupambana, tukafanya vizuri kwenye mechi zetu zote. Mechi ya kwanza tulianza kucheza tarehe 4 ambayo ndio siku ya ufunguzi wa mashindano, tukashinda goli 10 mechi ya awali kabisa. Baada ya hapo tukapata time ya kupumzika kama lisali moja, kwa sababu ni mashindano ya vijana tunacheza dakika 20 20. Then tukaingia kwenye kucheza mchezo wa pili tukashinda goli 2-0. Kesho yake tukacheza mchezo mwingine miwili ambayo ilikuja kutafuta timu ambayo inakwenda fainali. Mchezo wa kwanza tukashinda kwenye nusu fainali, tukashinda goli 4, na mchezo wa pili wa fainali tukashinda goli 2. Tukawa tumekuwa mabingwa kwenye kituo cha Dar es Salaam. Baada ya hapo tukawa tumeenda Tanga kukutana na bingwa ambaye ni wa mkoa wa Tanga ambaye inaitwa Sahare. Tukakutana nao tukashinda goli 8-0. Kwa ujumla mashindano ni mazuri, na ilitusaidia sisi kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mashindano ya FEASA. Kwa hiyo vijana tulikuwa bado tunaendelea kuwa tunawatrain na walikuwa bado wako vizuri. Kwa hiyo imetusaidia sisi na kuna somo tumelipata kwamba tunakokwenda tufanye nini ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Sasa magoli 26 kufunga, goli moja tu la kuruhusu. Kuruhusu magoli machache, tafsiri ni kwamba wapinzani walikuwa dhaifu ama umeridhishwa na ubora hasa wa timu yako kulinganisha na washiriki katika mashindano haya?
Kwanza nikiri wazi kwamba kulingana na aina ya washindani niliokutana nao mimi nilikuwa juu zaidi kuliko wao. Ndio maana umeweza kuona mechi 5 si rahisi kupata goli 26. Basi unaoanisha, unaangalia kwamba hawa waliokutana nao, hawa walioshinda walikuwa bora zaidi na sisi tulikuwa bora zaidi, hasa eneo la umaliziaji.
Kiujumla timu yetu ilicheza vizuri, lakini yote kwa yote kama mwalimu nafahamu kwamba tumeshinda, lakini bado kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya kwa sababu kwenye competition za kimataifa nimeshiriki kama safari mbili, najua. Kwa hiyo nakaa chini kuangalia ni jinsi gani kwenda kwenye mashindano Nairobi ili tuweze kufanya vizuri kwenda Misri.
Mashindano yalikuwa magumu na pia si kwetu ilikuwa kawaida, kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi, tumejipanga vizuri kwa ajili ya mashindano. Tumefanya vizuri Dar es Salaam, tumepata magoli mengi na pia tumeenda kucheza na bingwa wa Tanga na pia tumefanya vizuri.
Mmepata magoli mengi kwenye mechi kama ambavyo mnazungumza. Mechi gani kwenu ilikuwa ngumu pengine ambayo mnaikumbuka kama wachezaji?
Mechi iliyokuwa ngumu ni mechi tumecheza nusu fainali ambayo tulitoka 2-1. Ndio ilikuwa mechi kwetu ngumu. Ilitupatia changamoto na pia tulifanya vizuri kwa kufuata maelekezo ya mwalimu tukapata ushindi.
Mnaenda finali. Wakati mnaenda finali mlifikiria pengine ingekuwa rahisi kushinda idadi hiyo ya magoli na timu ambayo tayari ni bingwa kama nyie?
Hapana, tulikuwa na matumaini machache sana, tulijua mechi ni ngumu, lakini tulijitia moyo, tukajitolea, tukapambana kwa pamoja, tukapata ushindi wa magoli mengi na pia mechi ikawa nyepesi kwetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.